Today, somebody may ask, kwa wale ambao wako na bwana na bibi, how is your marriage? How is your marriage? If you are asked today, uanze tena, would you choose the same man? Utachagua yule mtu ambaye sahi unaishi naye kama bibi yako, kama bwana yako? Mara nyingi swala hili nimeuliza watu na mara nyingi nimepata jibu hapana, sitaweza. Na wengine wanasema ni kwa ajili ya watoto ninavumilia hii marriage. And that is a very poor relationship. If it is because of something that you are in a relationship, then that's not a relationship. Marriage sio kwa ajili ya vitu wala utajiri wala urembo wala ni kwa sababu huyu mtu niko na mtoto naye. Hapana, that is not a relationship. Relationship, God tells us, is love. When two are in love, then, because love will make you go back to the person. Hata kama tumepigana, utarudia huyo mtu, utampigia simu, habari yako, uko salama? Ni nini mbaya na wewe? Itakufanya mkae chini na msuluhishe shida zenu, because mara nyingi in marriage kuna blame, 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 blame. Mmoja anajiona kama yeye ni msafi, ni mzuri, na mwingine ndio mbaya. No, that's not marriage. In a marriage where love is, where you can sit down, you can solve your problems, you can forgive, you can encourage, you can communicate. Munaongea, munaongea. Shida zenu lazima muongee pamoja. Na ndio hii Yesu anatuambia. The hardness of heart ni hizo kusema mimi nakaa hapa kwa ajili ya watoto. Moyo wako. Katika Uyahudi kulikuwa na two thoughts or two tradition. Rabi Hillel alikuwa anasema ikiwa umeamua unaona huyu bibi wachana naye, wachana naye. Ikiwa umeamua wachana naye. Ikiwa unaona hamuwezi kuishi vizuri tena, wachana naye. Na mwingine alikuwa anasema kama kunayo reason, tabia yake, ama ametoka nje ya ndoa, ni mume, mke ama mume ambaye pengine tabia yake usherati, ana usherati katika maisha yake, wachana naye. Mwandikia barua kusema sikutaki, na ndio hiyo certificate. Lakini haya Yesu anakuja anabadilisha haya, kwa sababu this is the mind of a human being. Unajua sisi tunazoea kwamba ikiwa umenikosea sitaongea na wewe, ukinikosea sitaongea na that is human. Ukinikosea I can stop loving you and leave you alone. Ile chuki iko katika moyo ya binadamu ni ile kwamba uachane na huyo, uendelee na maisha. Live your life, I live my life. Lakini Kristo anasema hapana, hatuwezi kuishi namna hiyo. Kama kweli uliwacha wazazi wako na ukaamua kuja kwa huyu katika familia fulani, it is because there was something between the two of you. What was it? Love. If love can make you walk from that distance, umetoka huko Alego, imagine, tena si Alego karibu na barabara, iko kijijini huko ndani, mpaka utoke huko utembee mpaka kwa barabara, unatembea mpaka unahema kama unaenda kutafuta gari ya kwenda Kisumu.
Unahema. Kama ni motorbike, utasikia motorbike inachukua 100 shillings kutoka huko kijijini mpaka barabarani ndio upate basi ya kuja Kisumu. Lakini uliacha hayo kwa sababu unapenda ule, unaona huyo anafaa, unaona kwamba mnaweza kuishi pamoja, na ukaamua kuja. Kwa nini baada ya kupata watoto wawili watatu mnaanza sasa kuchukiana? That is the problem. And that is one thing you should ask yourself. Why is it that after kuishi na huyu mtu namfahamu zaidi, hata tungependana zaidi, sasa unaanza kumchukia? Akisema jambo uitikii, akikuita unaitikia very negatively. Ni nini unasumbua? Hizo ndio jibu lako. Hapana. God says, let love be the center of marriage. Let love be the center of marriage. Love builds. When you have love, you build your relationship. You build the marriage. And marriage should be between a woman and a man. Not hizi vitu ambazo siku hizi tunasikia ati mwanaume anaoa mwanamume mwenzake. Are you mad? Are you really mad? In the African tradition hiyo haionekani. Na mtu ambaye anafanya hivyo akijulikana, alikuwa anashauriwa na kupigwa. Wakati mwingine alikuwa anakuwa promised kwamba atauawa, na watu kama hao walikuwa wanatoroka kijiji. A situation where a woman is marrying a woman ama ana befriend a woman, that is not marriage. And that even the church is really warning us against doing such a thing. Hata katika shule zetu, wale watoto wetu ambao wako shule, this thing, juzi tulisikia ile utumishi, sijui ilikuwa utumishi, I don't know which school in Nakuru, ambaye watoto wale, it was about that. I hear it was about that, where watoto wengine ambao wanataka kueneza jambo kama hili kati ya wanafunzi, wale wamewakataa lazima wachomwe. That is devilish. That is devilish. Hiyo ni shetani kubwa. You cannot change human beings, all people, to be people of homosexuals or people of maybe the other group. No, you can't. God created man and woman. He created man and woman. God knew. God had a proper knowledge of what he wanted to create. And therefore is not what a human being wants to create. That's why he says, what God, kile Mungu amesema, maana si wawili tena, bali ni mwili moja. Basi alichounganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. You cannot change what God, the mind of God, what God has already put. Marriage should be a marriage where there is communication, marriage where there is forgiveness, marriage where there is love, marriage where you sit down and sort out your problems, marriage where even after mume argue, mumebishana kwa maneno, bado unaweza kumuita darling, baba ya watoto wangu, mama ya watoto wangu, hebu njoo. Na usiingie marriage kwa ajili ya mali. Mtu asiingie marriage. Na that is why even sisi wazazi ni vizuri kufundisha watoto wetu what marriage is all about. Even when you are, Wazazi wengine wanasema siku hizi hata hakuna maana ya marriage. It is because there is something you are looking which you have missed in that marriage. Don't go into marriage when you are looking for something. But if you are driven by love, kama upendo ndiye inakuendesha ama ndio inakuongoza, wewe utapata furaha katika familia yako. Kwa hivyo hata wale ambao wamepoteza mabwana zao, it is because of that love that you are still there. Lazima uwe mfano kuishi katika, na tena you cannot live marriage life without God. Mwishowe, you cannot live or sort out your problem if you are not a godly person, if you are not a prayerful person. Lazima tuweke Mungu mbele katika familia zetu. Of course, human beings are different. Unakuta kila mmoja ana character yake, attitude yake, lakini hiyo is normal human being. Ni kama mbuzi ambaye lazima awe na manyoya. You cannot find mbuzi ambaye hana manyoya ama kuku ambaye hana manyoya. We all have those things, but those things should not make us be far away from each other. Alichokiunganisha Mungu, binadamu asitenganishe. Tumsifu Yesu Kristo.